Bato la maproducer inaonekana kwa sasa kuwa kubwa zaidi baada ya S2kizzy kujidai kwamba yeye ni producer namba moja kwa East Africa, yani Afrika Mashariki, hakuna mtu anayemfikia kwa namba, lakini toka anza ametengeneza mangoma mazuri tu, na huu mwaka ana zaidi ya hiti kama 10 hivi ambazo zinasumbua mitandaoni na kwenye maredio na ma TV huko. Sasa bato ambalo limekuja ukiachana na huyo S2kizzy, basi yupo producer mwingine ambaye anajulikana kama LG ambaye ametengeneza ngoma inajulikana kwa jina la Kibango ya Lava Lava pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia na yeye kaamka. Huyu ndio Pablo mwenyewe ambaye Diamond amemtaja, yani huyo LG ndio Pablo ambaye amemtaja Diamond Platnumz kwenye kionjo cha kwenye wimbo mwanzoni, kwenye intro mwanzoni kabisa kwenye wimbo wa Kibango, ambao wimbo huo umetengenezwa na LG, lakini kunaonekana na kuna mdada mdogo anajulikana kwa jina la Pablo. Huyu inaonekana ni producer ambaye ni noma zaidi, yani ukiachana na maproducer wenu, alafu kuna huyu Pablo Mahiti. Yani huyu Pablo Mahiti inaonekana ni producer ambaye anakuja kwa juu sana mpaka kumfanya producer S2kizzy aweze kutetemeka na kuanza kutafutiza vitakwimu ambavyo havina hata msingi na wala havina sababu yoyote ya kuweza kutafutiza sababu hivyo. Wasanii ambao maproducer ambao wanasumbua kwa sasa kwa hapa Tanzania basi ni yupo huyu LG, lakini pia S2kizzy. Lakini kwa upande wake S2kizzy yeye ni mtaalamu wa kutengeneza magoma. Ukimchukua Liza, Liza ni mtu ambaye kwa sasa anafanya mastering na mixing. Kwa hiyo yeye amejikita sana kwenye hiyo. Basi ngoma ikitengenezwa kwa S2kizzy au producer yote, basi mastering na mixing zinafaa lazima zifanyike kwa hiyo Liza. Liza ambaye nafahamu aliweza kutengeneza magoma makubwa makubwa kwa hapa Bongo, lakini ngoma nyingi za Wasafi aliweza kuzitengeneza yeye.